Moja, mkurugenzi wa bodi ya kuainisha na kutathmini ubora wa filamu nchini KFCB, Ezekiel Mutua amefanya kikao na viongozi wa dini ya Kiislamu na wanafunzi katika pwani ya Kenya alikohudumu ama alipozungumzia kuhusu umuhimu wa wazazi kuwa macho na shughuli wanazozifanya watoto wao wakati huu wa likizo ndefu iliyoanza mwanzoni mwa mwezi Novemba na kutarajiwa kutamatika Januari mwakani. Ezekiel alitoa wito kwa wabunge wa taifa kushughulikia pendekezo la kipengee cha 22 cha sheria ya kudhibiti filamu na vitendo visivyostahiki katika jamii kama vile ushoga na usagaji nchini. Francis Mtalaki alihudhuria mkao huo huko Mombasa na hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Naam, asante sana. Hapa katika kaunti ya Mombasa kumekuwa na hamasisho hasa kwa wanafunzi ambao wamekwisha anza likizo yao, na hususan kile ambacho wanaweza kutazama kuweza kuona ni yapi ambayo labda wanaweza kufanya kana kuwa katika hali ya maadili ambayo ni mazuri. Na hivi sasa basi ningependa kuongea na afisa mkuu mtendaji wa bodi ya filamu hapa nchini ambaye ni Ezekiel Mutua. Karibu kwenye KTN News na utueleze labda moja ni kwa kifupi sana kile ambacho mnafanya hapa hii leo.
Tumekuja kuanzisha ushirikiano na shirika la CIPK kutumia madrasa na platform zao kuwaelimisha vijana na wafuasi wa dini ya Kiislamu kutumia zile platforms ambazo wako nazo kama madrasa na mafunzo yao ya kidini, kuhakikisha kwamba tumehimiza moral values, ile mambo ya maadili, na kuhakikisha kwamba vijana wanapata mafunzo ambayo wanafaa.
Na pia tuko katika likizo kwa sasa, na unahisi kwamba wazazi wanapaswa kufanya nini ili kuona kwamba mwanao kile ambacho anatizama ni sawa kulingana na umri wake?
Tunaomba wazazi sana wazingatie na kutizama ni nini ambacho watoto wao wanatizama. Wawe makini, waangalie ni nini kiko kwa televisheni, wawashauri kwamba mambo mengine yanaweza kuwapotosha. Wakiwapatia simu lazima waelezee kwamba ile simu inaweza kuwa na vipindi na mambo mabaya. Wakiwapatia kompyuta, wakipatia ile PlayStation. Kwa hivyo lazima wazazi wa play role yao. Serikali haiwezi ikaingilia kila kitu. Kwa hivyo tunaomba wazazi hasa wakati huu wa msimu huu wa likizo ndefu wawe makini kabisa. Wajue kwamba kuna tabia mbovu za kizungu, homosexuality, mambo ya ushoga, mambo ya violence, mambo ya nudity, mambo ya even incitement na hate speech ambao watoto wanafunzwa, na watoto wengine wakitizama vipindi hivi vya violence wanakuwa violent. Hata magaidi, radicalization inatumia mitandao, inatumia kompyuta, inatumia mambo ya simu. Na wale watu ambao wapendi dunia nchi yetu wanahimiza tabia hizi na kuwahimiza watoto kutazama vipindi vya mashoga, kutazama vipindi vya violence, na baadaye hiyo ndio njia ya kutawala dunia na kutawala nchi yetu. Tunaomba wazazi wao makini, wawaambie watoto wao watazame vipindi vizuri, waangalie classification ile imewekwa. Kama inasema not suitable for children under 16 na mtoto na miaka 12 asione. Kama inasema not suitable for children under the age of 10, watazama, wafuatilie kanuni zetu, na vile vile watusaidie kama serikali kuelezea watoto kwamba media ni nzuri lakini ni double edged. Kuna mambo ya watu wazima, kuna mambo ya watoto. Kuna vitu ambavyo watu wazima wanatakiwa kuona. Hiyo kipindi ikija na imesema umri, watoto waende wakalale. Tena sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba ile watershed period ile ya kati ya saa 11 mpaka saa 4 usiku izingatiwe. Baada ya hapo watu wazima wanaweza ona vipindi vyao. Tena tuwaombe hata wakiingia kwenye matatu na waone inacheza muziki mbaya, inaonyesha filamu mbovu za aibu, watuelezee, wapige simu. Kuna ile nambari yetu hotline 0711 222 04, 0711 222 04. Wanaweza tupigia na tutafuata. Tunafanya kazi na NTSA, ile National Transport Authority, kuhakikisha kwamba safety sio tu usalama wa magari, ni vile vile wakiwa pale kwenye gari mzazi na mtoto yake, na sinema mbovu inaonyeshwa, wawe comfortable, hiyo sinema itolewe. Watu waambie tutashirikiana na National Transport and Safety Authority kuhakikisha kwamba yale mambo maovu yametolewa. Mabango mabaya ambayo yamewekwa, umeona tumeshirikiana na County Government of Nairobi tukang'oa ile bango la condom, tumesema litolewe kabisa, na kila sehemu ya nchi county government pia watuunge mkono. We have to bring back our moral values and we have to save our children from exposure to bad content, because the families are under attack now.
And these attacks are coming through our children, through the gadgets that we are giving to them, through the mobile phones, through the laptops, through the computer games. We have to be keen, and parents must be keen and monitor what their kids are watching.
Na mwisho kabisa, kifupi, labda kuhusiana na sheria, labda mnahisi ni nini ambacho kinapaswa kubadilishwa ili muweze kupata nguvu katika bunge la 12?
Tunaomba kwanza bunge ipitishe ile review ya Cap 222, kwa maana tunataka kuiambatanisha na hali ya kisasa. There are so many things that have taken place, development in technology, human interaction, globalization. Kwa hivyo sheria ya 1963 haiwezi kuwa ndio inadhibiti filamu 2017, wakati ambako tuko na mitandao haikuweko, wakati ambako kuna television mingi. Tunaomba kwanza ile sheria itiliwe maanani, ipitishwe haraka ili tuweze kuregulate mambo ya mtandao, mambo ya teknolojia na mambo ya outdoor advertising. Itusaidie kulainisha kazi yetu ama kuiambatanisha na hali ya kisasa na teknolojia ya kisasa.
Asante sana bwana. Naam, huyo ni Ezekiel Mutua akizungumza nasi hapa kuhusiana na masuala ya maadili tu, hasa wengi ambao wapo manyumbani kutazama televisheni, kutazama kipindi, na cha muhimu basi kwa serikali wanasema kwamba bunge la 12 waweze kuwapa nguvu zaidi kwa kupitisha sheria hiyo. Kutoka kwangu mimi ni Francis Mtalaki, shukrani za dhati.
Asante Mtalaki. Kwingineko, baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Waluhya wamepinga mpango wa NASA wa kususia baadhi ya bidhaa za kampuni fulani humu nchini.
In the strongest terms possible any attempt to export violence and incitement into our region and to other parts of Kenya. We reject in totality the reckless talk of secession and economic sabotage. Kenya is one indivisible whole under the Constitution, and our Western region will not entertain the desperate idea of dismembering our country. Western is firmly and proudly Kenya. As a people, we support Safaricom, Bidco, and Brookside as key drivers of Kenya's economy. Indeed, our people use the services and products of all these blue chip firms. Many of our people, alongside other Kenyans, also earn their living as employees of these firms. We therefore urge our people in Western and all Kenyans in totality to ignore the NRM NASA boycott call and continue to enjoy the services and products of these companies without any fear whatsoever. In that same breath, we challenge our brothers Musalia Mudavadi and Moses Wetangula. If indeed you are true sons of Mulembe, as we are, we challenge you to publicly declare your stand on whether or not you support this reckless talk of secession, economic sabotage, and use of violence as a means to political power.
Naam, na mtazamaji, sasa hivi mgombea urais ama aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya NASA na vilevile kinara wa NASA Raila Odinga atakuwa anawaongoza viongozi wengine katika hoteli moja hapa Nairobi kutoa hotuba yao kwa vyombo vya habari ama taarifa yao kwa vyombo vya habari ama wanahabari. Kwa hivyo tutakuwa tunavuka huko moja kwa moja muda wote kutoka sasa ili tuweze kupata yanayoendelea kule. Lakini kwa sasa naye seneta wa Siaya James Orengo amekariri kwamba kususia baadhi ya bidhaa za kampuni fulani humu nchini ni hatua ambayo muda wake umefika na kwamba hawatalegeza kamba kuhusiana na hilo.
This so that there is no doubt as to my commitment to this boycott. I have here my new SIM card, a beautiful SIM card, and airtime for 1,000. Yeah, I
Na mtazamaji, hebu sasa nikupeleke katika hoteli ya Serena ambapo kinara wa NASA Raila Odinga anatoa hotuba ama taarifa kwa vyombo vya habari moja kwa moja.
Yesterday launched an initiative that is causing ripples across the landscape that some of you would be keen to hear my views about that. I promise you that you'll get my views sometimes on those issues. This evening, I want to talk to you about something that is of equal importance to our country. This is something that is affecting the livelihoods of a number of our peoples from other parts of our country. Inclusion rather than exclusion is at the heart of our policies as NASA. The issue on my mind today is the continued subjugation of the Maa and other pastoral communities in our country. 2 days ago, the Maa community in Laikipia County experienced what last happened only to their ancestors in the colonial Kenya. Estimates indicate that the Maa community of Laikipia had at least 300 heads of their cattle shot dead and tens of hundreds wounded by Kenya police on grounds that the herders had ventured into the private ranches in search of pastures. This sad incident came against the backdrop of a severe drought that had seen the pastoralist community in the region lose thousands of goats, sheep, and cattle. Of course, the whole world knows what livestock means to the Maa community in particular and pastoralists in general. That single emaciated cow, goat, or sheep that means nothing to non-pastoralist communities in Kenya is equivalent to a matatu, rental or commercial house, a bus, or a plot of land that other communities value as source of survival. To the Maa and all other pastoralist communities, the cow, the goat, the sheep or camel, taken for granted and viewed as a nuisance by other communities, the equivalent of a university degree that all other Kenyans do everything to attain. Shooting dead those animals is the equivalent of burning or cutting down of coffee or tea plantations in central Kenya and the Rift Valley, or setting aflame to acres of sugarcane plantations in western Kenya and Nyanza, and sinking hundreds of fishing boats in Nyanza, Turkana, and the coast. It amounts to economic immobilization of the pastoral communities. Nature and our Creator bless different parts of this country with different sources of economic sustenance. The cow, the goat, the sheep, the camel mean the difference between poverty and prosperity among the pastoral communities. To destroy them is to show contempt and utter disregard for these communities. It is cynical, immoral, heartless, and outrightly unacceptable. For the Maa of Samburu and Laikipia to have over 300 of their herds of cattle slaughtered, not by some foreign invading force or the foreign settlers and ranchers that we occasionally blame for such misfortunes, but by members of the Kenya Police Service, is as callous as a regime can be. It is the most open display of impunity and utter disregard for the livelihoods and survival of long marginalized communities.
Naam, mtazamaji, ni taarifa hiyo kutoka kwa kiongozi wa NASA Raila Odinga kwa vyombo vya habari kuhusiana na hali ilivyo nchini, hali ya usalama na siasa, haswa akirejelea ile taarifa ya kuuawa kwa mifugo zaidi ya 300 katika eneo la Laikipia. Naam, karibu kwa mara nyingine tena. Hapa nimevuka upande mwingine, niko na aliyekuwa mheshimiwa wa Eneo bunge la Marakwet Magharibi, David Sudi, karibu sana, ambaye tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na suala la hali ilivyo nchini.
Asante.
Amekuwa mwangalizi vile vile wa uchaguzi wa mwaka huo 2017 tarehe 26 chini ya mwavuli wa The Barack Obama Foundation. Kwa hivyo atakuwa anachonga kidogo kuangalia hali iko namna gani. Je, Kenya ifanye nini iweze kuleta upatanishi na zaidi pia hisia zake kuhusiana na uchaguzi ulikuwa vipi? Karibu, karibu sana.
Asante Lofty.
Naam, moja kwa moja mheshimiwa, ulikuwa ukiangalia uchaguzi ulivyokwenda pale Bomas, kuna vuta nkuvute. Je, kwa umakinifu wako na utathmini wako hali ilikuwa namna gani, na je hiyo hali ilivyokuwa inaweza kufanya Kenya isonge mbele ama ifanyeje ilete uwiano tena?
Asante sana. Labda asante kwa kunikaribisha kwa studio.
Naam.
Haya maneno mmeniuliza ni ya muhimu sana, kwa maana katika Kenya yetu ya leo tukifutana hatuendi mbele ama nyuma, tunazunguka tu katika hii kusema oh, mimi napeleka nyinyi mbele, wengine nyuma. Tukiona ile tulifanya wakati wa Barack Obama Foundation, tukaenda round kama observers, tuliona wananchi wakiteseka sana
Wakati wa kura.
wakati wa kura. It's not about sio kwamba ni wanataka Uhuru ama Raila ama nini, hapana, ni kwa ubinafsi wao wameteseka sana, kwa maana hawana mwelekeo, viongozi wote wanagawanyana. So hiyo ndio ile shida tuliona, ile tuliona inakabili kwa wananchi wa kawaida.
Kuna kanisa limejitokeza Friends Quakers, wakasema kwamba utathmini ufanywe kuhusiana na hesabu ya kura, wanasema watu hawakujitokeza. Je, taarifa yenu ikoje? Taarifa zingine za Umoja wa Mataifa Ulaya na Afrika walisema hali ilikuwa shwari. Barack Obama Foundation haswa na wewe mwasema hali ilikuwaje?
Tunasema kwamba kulingana na hii uchaguzi ya juzi labda ilikuwa ya Jubilee, warudie ingine ya Raila awe nini, tuone tugombea so that tuone kura ile inakuja kana mshindi kushinda kuliko mwingine. Hiyo ngelete usawa katika Kenya.
Kwa sahihi bado usawa haupo.
Usawa bado kuwa ya bado kabisa.
Aha. Naam, hapo hapo tu kwa usawa tumepata hisia nyingi sana. Hisia moja ni hii ya kwamba Wakenya wasusie vyakula haswa wanaunga mkono NASA. Hisia zimetolewa kwa baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi kwamba hiyo si hatua nzuri. Wewe kama uliyekuja kiongozi vile vile wa hiki chama chako cha New Democrats, unasema nyinyi ni daraja kuunganisha Wakenya, ni sawa kuleta mageuzi kwa hii njia ama kuna njia zingine mbadala?
Sio mzuri kufanya hivyo. Ni vile wale uongozi wale wanakalia kiti ya uongozi hawataki kusikiza wale wengine, ndio wanafutana hivyo. Ni sio mzuri kufutana hivyo, hatueleki mbele ama nyuma, tuko tu pale pale pale, and sio mzuri. Hata mimi sipendi hivyo.
Kwa hivyo wafanyeje hawa viongozi?
Waongee, wakuja wasikizane kwa meza, basi ndio iwe mzuri, nchi inakuwa mzuri. In any case, wacha nikupatie historia ya hapo awali. Wakati mimi nilipokuwa mdogo, I think I was about 1 year or so. Hao vijana hao wanakombea kiti sasa, Rais Uhuru Kenyatta na Raila.
Na Raila.
Papa sao ndio walituleta kwa walipigana na koloni ndio tukapata uhuru.
Naam.
Lakini baba ya Raila, Mzee Jaramogi Oginga Odinga, without any conditions alimwambia mzungu, amana mzungu alikuja akamwambia chukua uongozi, kuja kalie kiti.
Naam.
Akasema hapana, ile masikizano yetu toeni kwa kisuisini Mzee Kenyatta ili akuje kuwa president, na kulingana hiyo itakuwa makamu wake. Na hiyo ilifanyika without any conditions.
Akakubali tu.
Yeah, because in the Bible says heshimu baba yako.
Naam.
Ukiona mzee Oginga siku hiyo, yeye alikuwa umri wa chini na Kenyatta alikuwa umri wa juu. So alikuwa anaheshimu yeye. Hawezi kukalia kiti kwa maana mzee yako na anakuja kwa kiti.
Naam.
Sasa wakati huu hata Uhuru na Jaramogi wangesikizana na Raila.
Uhuru na Raila.
Kwa maana hao sasa inaonekana iko deni ile
Kuna deni halijalipwa.
iko deni bado kulipwa na dawa ya deni ni kulipa.
Kwa hivyo Uhuru amlipe Raila.
Unaelewa? Yes, sasa ukiona umri ya Raila na Uhuru na wanaitana mandugu, Raila ni mkubwa wa Uhuru. So angeheshimu yeye kwa maana yeye ni mtu nini, vile baba yake aliheshimu baba yake, alipe deni kwa kuheshimu huyu mwingine, asikize yeye.
Naam. Na maoni ya kuvutia kweli.
Yeah. Because sisi unfortunately sisi, mimi nikiongea kama watu wa Kalenjin, tumeletwa hapa katikati. Tumeingia ile vita sio ile vita hii kwa yetu.
Naam.
Sasa sisi kama nini tunaumia sana kwa maana punches inakuja tu, punches kutoka kila mahali inapiga sisi hapa katikati. Tunajua kweli chama kwa maana
Jamii ya Wakalenjin imejipata katikati ya hili deni.
yes, kwa maana ndugu yangu Ruto anakuambia kitu kwa hapo kama nini.
2022.
Yes, sasa hatujui vile tutajitoa so that tuongoze Kenya kwa njia mzuri.
Tukimalizia, chama chako cha New Democrats unasema unaunganisha Wakenya. Kuna vitu ambavyo vinafanyika na wewe mwenyewe umesema kwamba mageuzi ni muhimu yaje, lakini kuna njia. Ukanda wa pwani sasa hivi unataka kujitawala, ujitenge. Je, itawezekana? Tukiangalia zile nchi ambazo zimepata kujitenga, kwa mfano kama Sudan Kusini, Ubelgiji, Austria, kumekuwa na vita mwanzo kabla ya kufikia pale. Je, itakuwa namna gani kwamba wawafikie hili bila kuleta machafuko nchini Kenya?
Asante kwa hiyo swali. Nakumbuka Mheshimiwa Rais alituambia twende tuombe. Tuombe Jumapili hiyo ile iliyopita kabla ya uchaguzi.
Naam.
Tukaomba, tukaenda kuomba na nikagundua kwamba katika kitabu cha Numbers 35 verse 6. Numbers 35 verse 6 inasema Mungu alimwambia Moses, Musa, create 6 cities for the Levites. Levites ni watu wa Mungu. Na Kenya vile, yes, Walawi.
Walawi. Naam.
Na vile sisi ni watu wa Mungu, sisi alisema create another 42 cities. Hiyo 42 cities ile iko katika Biblia ina watu inawakilisha kabila 42 ya Kenya.
Inawakilisha. Lakini kuna nyongeza, kuna Wamakonde sasa, kuna Wahindi waliingizwa kabla ya uchaguzi.
Hiyo ni makosa ilifanyika. Hiyo kumbuka that I refer you again to Numbers 20 verse 8.
Naam.
Kwa nini Musa hakufika Canaan? Kwa maana hakusikiza ya Mungu. Hii kabila 42 is not supposed to be added even one. Ile makosa Uhuru alifanya, Mheshimiwa Uhuru alifanya, Rais Uhuru alifanya ni kuongeza kabila.
Aya, tunamalizia sekunde 30. Neno lako la mwisho kabisa tukimaliza.
Ninataka Kenya washirikiane, wazee waongee pamoja. Hata mimi nitakuwa I'll be mpatanishi kwa maana hatuwezi kwenda Canaan bila hii taraja hii ya New Democrats hii kupitisha watu.
Hivi unaenda Canaan wewe, uko kwenye msafara?
So yeah, si mimi niko na taraja Mungu amenipatia, na hiyo ndio mwelekeo tunaenda.
Naam, asante sana. Ni Mheshimiwa David Sudi aliyekuwa mbunge wa Marakwet Magharibi akizungumza nami. Vile vile ni mwangalizi aliyekuwa mwangalizi katika uchaguzi uliopita chini ya mwavuli wa Barack Obama Foundation. Nasema asante sana kwa kuwa nami kwenye Mbiu ya KTN weekend hii. Mwenyezi Mungu atujalie, tutapatana hapa mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN weekend, lakini kwa sasa mwalimu upande wa pili wa studio yuko chonjo na dau la elimu. Endelea kuganda kwenye KTN News.